Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada ZUWENA. Huyu si jina lake, lakini kutokana na sini ambayo kaweza kuicheza au kutokana na uhusika ambao kaweza kucheza kwenye wimbo wa kwake ZUWENA wa kwake DIAMOND Platnumz, wimbo wa ZUWENA wa kwake DIAMOND Platnumz. Mdada huyu sasa hivi anafahamika kwa hilo jina, japokuwa watu hawajapata kumjua kwamba jina lake ni nani na nini na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi watu wanamfahamu kama ZUWENA. Sasa ameendelea bwana kuzungumza vitu mbalimbali. Sasa hivi naona anakuwa anapita kwenye media mbalimbali kufanya ma interview na nini, kwa sababu ndo tobo lake sasa hivi kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba limetokea. Kwa hiyo anapita pita kwenye vituo ya habari huko na kufanya fanya ma interview hapa na pale, angalau na yeye bwana wanaweza kumuona tena wasanii wengine wakafanya naye ngoma, au sio? Sasa mdada huyu bwana, kuna vitu ambavyo anakuwa anaviongea. Kwa mara ya kwanza aliweza kufunguka kwamba kiasi cha pesa ambacho ameweza kulipwa na DIAMOND Platnumz ni dola 700. Akaambiwa kibongobongo ni shingapi? Akasema milioni 17. Wakati ni milioni moja point kama sita hivi, lakini yeye anasema milioni 17.
Dola 705,
Ambayo ni shilingi ngapi?
milioni 17 cash.
Pesa ya Kitanzania.
Diamond, pesa ya Kitanzania.
ZUWENA kukaa kwenye hiyo ngoma.
Yeah.
Dola ngapi?
705.
Sawa, dola 705, si ndio?
Yeah.
Dola moja sasa na shilingi ngapi?
Dola moja ni
2300.
Wewe mbona unamjibia babu?
sio mbaya.
Wewe akujibu mwenyewe.
Calculation.
Kwa hiyo mtonyo mzima kufanya ile video ya DIAMOND Platnumz ulilipwa shilingi ngapi? Kwa herufi kubwa kabisa tuambie. Za Kitanzania.
Za Kitanzania.
Kitanzania ni milioni 17 kwa dola.
Sasa hiyo ni story ya kwanza ambayo tumeshakuletea. Sasa hivi bwana tena ameweza kufanya interview na Wasafi na amezungumza tena kwamba bwana kiasi cha pesa ambacho anatumia katika kupaka makeup kwenye uso wake ni 500,000. Kitu ambacho kiukweli kila mmoja ameshangaa na comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Yeye anasema hivi.
Anatumiaga 500,000 tu. 500,000 tu.
Aha.
Yaani subiri, 500,000 ni makeup pamoja na nguo ama makeup peke yake?
Kila kitu. No, 500,000 makeup peke yake.
Mm.
Hapo nguo hamna, ni makeup tu.
Yaani kimsingi wewe unatumia 500,000 kwa ajili ya makeup.
Kwa ajili ya makeup tu baba.
Na makeup yako ni usoni peke yake.
Yeah, ni usoni peke yake. Sasa niko fresh tu, kote niko vizuri.
Una rangi moja.
Ya, na rangi moja, si rangi mbili.
Una rangi moja mwili mzima.
Naona bwana, hayo ni maneno yake mwanadada ZUWENA. Anasema katika kupaka kwake makeup waga anatumia 500,000 tu, 500,000 tu, hela ndogo tu ya Kitanzania. 500,000 kwa ZUWENA anasema ni pesa ndogo tu ya Kitanzania. Comment za waja zimekuwa ni nyingi ya sana kwamba kumbe huyu dada ni mzee sana isee, makeup zinambeba tu. Mwingine akaja akasema anasema kwamba uchi wake umejaa sugu. Du jamani. Mwingine akaja akasema kwamba sura lake na makeup ya 500,000 haviendani, kwa sababu kwamba watu wanafiki kinoma. Kwa sababu kwamba mwambieni ZUWENA Harmonize yupo single na hilo bridge lake wanaendana sana na Harmonize. Mwingine akaja akasema kwamba umewahi kucheza Simba, amewahi kucheza Simba Queen huyu dada. Eti amewahi kucheza Simba Queen huyu dada. Mwingine akaja akasema ZUWENA wa DIAMOND Platnumz kachachuka bla. Mwingine akaja akasema Simba sijui akamwokota wapi huyo. Akaja akasema umefuata nini huku dada yake ZUWENA? Mwingine akaja akasema demu mbaya huyo. Do. Mwingine akaja akasema nyie domo koma isee. Kwa sababu kwamba ZUWENA shika tuondoke. Mwingine akaja akasema alafu yupo kwenye video ya mzee wa busara. Kwa sababu kwamba huo uwanja 500,000 awe. Kwa sababu kwamba da ZUWENA kwanza na rangi moja yupo fresh. Kwa sababu kwamba sasa dada ZUWENA please, mbona huko chapu sana kiasi hicho? Anasema hatujakubaliana hivyo. Mwingine pia akaja akasema sura lake na 500,000 ni vitu vile tofauti. Kwa sababu kwamba Dazu tunakupenda wewe, makeup yako pamoja na miguu yako. Kwa Kwa sababu kwamba kwa uwanja huo 500,000 mbavu zangu mie. Mwingine akaja akasema muongo huyo, ana njaa huyo, sio poa, anakaa kijichi mgeni nani kule, ashukuru sana Mungu kwamba kule kwamba anakaa kijichi mgeni nani kule. Anasema kwamba mshukuru sana Mondi kamlipa kimtindo, ale vidola kidogo, upepo wake huu aushikilie ili usije ukamponyoka. Kwa sababu kwamba bongo ni kujizima data tu alafu na trendi. Kwa sababu kwamba kudaradeki alafu nguo kifuani kabana na pini ya kufungia mtoto nepi. Mwingine akaja akasema wasanii wa bongo kwa sifa na wapa big up sana, hiyo sura ni ya kutumia 500,000. Kwa sababu kwamba wanafiki sana ninyi, eti una rangi moja do. Kwa sababu kwamba huenda kwa mwaka hatupingi kwamba hiyo 500,000 waenda anapaka makeup kwa mwaka mzima. Kwa sababu kwamba yes, na tena sio 500,000 tu. Kwa sababu kwamba wachene kutuzingua Redi Wasafi. Mwingine akaja akasema ukweli kabisa huo. Kwa sababu kwamba kwa kweli ungemwona ZUWENA. Kwa sababu kwamba sina hela ila nina demu mkali kuliko ZUWENA. Masugu na sura lake makeup ya 500,000 du. Kwa sababu kwamba jamani ZUWENA wa moto siku hizi. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz kalogwa anazidi kuchuja. Kwa sababu kwamba Mondi katuletea mtu bwana. Kwa sababu kwamba makeup hiyo hiyo usoni au kuna nyingine. Kwa sababu kwamba sijui kwa nini wanamuibiaga. Kwa sababu kwamba makeup hiyo usoni humo na sehemu nyingine ama. Kwa sababu kwamba Juma Idris pepo utaisikia. Ana rangi moja hapo vidoleni kama ndizi ya kuchoma. Mwingine akaja akasema hizo 500,000 ni kipindi cha kipindi kaachiwa maradhi na sijamuelewa, sijui kwamba hizo 500,000 ni kipindi kaachiwa mirathi au sijamuelewa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.